Jamani, kubwa la maadui limevamia mtaa wa watu. Kubwa la maadui limevamia mtaa wa watu. Siogopi dudu wala mende. Huyo Omari sijui na maana jina lake Omari Hamadi. Omari Hamadi jina lake la Kipemba hasa. Omari Hamadi. Anajiita mimi naitwa Don Tata. Anajiitwa nani? John Tata. Don. Don ni mtu mwenye fedha. Tumeelewana kipengele hicho? Don ni mtu mwenye fedha. Wewe hata pesa ya kununua ile sabuni ukaoshole mkundu wako una. Unajiita Don. Mtaani kwao hapa kakimbia, ananiogopa kama mdudu asoliwa, ananiogopa. Na kama haniogopi asogee hapa, asikae huko akawa ananzulia mambo nilokuwa sina, sitaki mwenyewe kuzuliwa. Wewe uniogope, hebu njoo hapa tufanye vita vimalize. Hii vita nataka mimi niimalize, sogea hapa. Nataka kushindana na mimi mtu mwenye kushiba. Jana nimeenda kupima kilo na kilo 120. Wewe hata kilo 20 ufiki, unataka kugombana na mimi, unaniweza wapi? Eh? Hata kilo 2 ufiki, unataka kushindana na mtu mwenye kilo 120. Unaniweza wapi? Ajipange. Nishamwambia mimi akimbie huko, sikasema hapa kwao. Kwao, lakini uthibitisho wa hapa kwao hana. Maanake kama wewe ni Mzanzibari lazima uwe na kitambulisho vya Mzanzibari. Watu wakuthibitishe wewe ni Mzanzibari. Ikiwa wewe ni Mtanzania uwe na vitambulisho vya Mtanzania, yani uwe na dokumenti zote za kwa wewe ni mwananchi wa nchi hii. Lakini huna chochote ndugu yetu, pesa huna, gari huna, baskeli pia huna, hata mkokoteni unakushinda. Basi hata vile vitambulisho vya kujulikana wewe ni Mtanzania huna.